Wa huku hawapendi kazi.
Hawapendi kazi.
Kabisa, kutwa kukaa vijiweni, maneno ya umbea tu, kapita nani karudi nani.
Usiniambie.
Sasa unapovumilia, kwa sababu sisi kwa majasiriamali, wapika misambusa, wapika miogo, ndo tunafanya biashara zetu wenyewe.
Ndio.
Mwanaume kumtafutia kibarua siku mbili tatu, akwambia kibarua kile kimekufa, maa nimechekwa, maa si kazi ngumu.
Kachekwa?
Eti hivyo janaume zima lenye miaka 40 ukachekwa na wenzio, kweli ushindwe kuvumilia kazi?
Eti kwa sababu umechekwa.
Sasa tunaumia roho. Gea ule watoto wako, umlee na mtoto wa mwanamke mwenzako mwenye meno 32.
Sio kweli.
Kazi hawataki, kazi ya uongo na umbea vijiweni, kutunga ule katembea na nani, ule kapita wapi, kazungukia wapi.
Wakikuona tu umesimama na mtu wanakwambia umetembea naye.
Umetembea naye. Sasa huku kwetu sisi tunachoka, ukishachoka sana mama zangu, ondoka kwako, kwa tafuta pa kambi nyingine ya kulelewa. Pale unapokuwa na usungu.
Wanaume sasa.
Ukimfukuza pale anakuwa anaumia, lo, kwani anifukuze gea?
Hawataki.
Anafunga nguo zake nyingine atupa kitandani, unajua mbona umetupa kitandani? Anasema ngoja kuifuata. Mama akifuata anahakikisha akutandika ngumi ya uso. Yaani ukienda kwa mjumbe jicho yote jekundu, afu yeye mbio na miguu yake anakimbia.
We.
Hapa tuondoke hapa kutia alama.
Kwa hiyo uchungu wa kumfukuza huo.
Usungu wa kumfukuza huo. Sasa kwenye kimvua kama hicho washazoea vifeni. Sina wafukuzaga. Vifeni na vimaji vya baridi kwenye friji vijuisi. Leo unaambia ondoka mlango lazima akukongote.